Fikiri sana kuhusu watu waliobaka na sio makosa yao, nyi wenyewe ndio mwataka. Naangazia kina mama na kina dada, mavazi mnayovaa haki ya nane yastahili. Mumekuwa pweza, mwejipalia wenyewe moto, na hiki ndicho chanzo cha kubakwa watoto. Mavazi wazi wazi, watoka bila ya wasi, hamjui simba kikosa nyama dola nyasi. Ndipo hapo sasa watoto kushikwa mikono, pelemende pelemende, wanafusiwa ngono, wakikataa pia wao wanazibwa midomo. Utoke utoka mwanangu leo kabakwa, amebakaje bakaje, li hali umetaka mwenyewe, usilolijua kweli wewe ni usiku wa kiza. Mavazi mnayovaa ndiyo yamesababisha eti mwege Ulaya kumbatiwa, hamtaki mwasema ni umalaya, tabia mbaya, amna haya na mjui pia vibaya. Munatakaje takaje ama niwelezelezeje ili msende msege mnege, ama siku moja nije niimbe na Chege tukomeshe wani ubwege, haina jatu tete, nachotaka mimi wabakaji si wacheke, vaeni mali babu kama alivyosema mashehe.
Ubakaji umezidi hapa pwani, Baba Fani anasema si utani. Ubakaji unaleta kitu gani? Kwani kisirani gani? Ubakaji umezidi hapa pwani, Baba Fani anasema si utani. Ubakaji unaleta kitu gani? Kwani kisirani gani?
Wabakaji pia komeni, kumbukeni kuna ugonjwa usiochagua mkubwa wala mdogo, unaofanya nguo kuwa kubwa, wewe mwenyewe kubaki mdogo. Na pia fikirieni, leo mwenzako na kesho ni wewe. Unapotoa kicheko, si kesho utatia kelele. Nataka mnielewe, siko hapa kutoa perere, ni msanii nenu kia tabia mbaya nachukia. Niko ndani ya Kenya, kila mahali tapenya penya, kutuliza mahovu ili tusubiri rehema, na sio kuwa eti kusema napenda sana au ni tekniki za kutaka kuwatukana. Ni jambo moja tu lenye maana, tuzidi kumkumbuka Maulana, maovu tutaepukana. Sio mchezo, kuna magonjwa kila aina, lazima tumkumbuke Maulana, maovu tutaepukana.
Ubakaji umezidi hapa pwani, Baba Fani anasema si utani. Ubakaji unaleta kitu gani? Kwani kisirani gani? Ubakaji umezidi hapa pwani, Baba Fani anasema si utani. Ubakaji unaleta kitu gani? Kwani kisirani gani? Kina mama munasemaje? Au mnatakaje? Mambo ndivyo yalivyo. Kina mama munatakaje? Au mnasemaje? Mambo ndivyo yalivyo.
Ya, huu ndio mwanzo na mavazi ndio chanzo. Ningependa serikali yatilie sana mkazo, nao wabakaji nao wasifanywe mpazo kama wataki kuyafuata makatazo. Baba Fani ndo mimi alongside Amado mwanangu wapekee.